Gautam Adani ni miongoni mwa watu tajiri zaidi duniani. Yeye ni mwenyekiti na mmiliki wa Adani Group, shirika ambalo lina makampuni ambayo yamewekeza katika sekta kadhaa, ikiwemo uzalishaji wa umeme kupitia makaa ya mawe na pia nishati safi, pamoja na miundombinu kama vile bandari na viwanja vya ndege. Gautam pia ni mshirika wa karibu wa Waziri Mkuu wa India Narendra Modi, ukaribu ambao baadhi wamedai kwamba umechangia katika ongezeko la utajiri wake na ushawishi wa shirika lake nchini India na kimataifa. Shirika la Adani linasimamia viwanja 7 vya ndege nchini India na limekuwa likikosolewa na wanasiasa wa upinzani nchini India kwa madai ya kupendelewa na serikali katika kupata kandarasi hizo. Adani na maafisa wa serikali ya India wamekanusha madai hayo. Katika miaka hivi karibuni, kampuni hiyo imekuwa ikijaribu kutanua uwepo wake barani Asia na kimataifa na imewekeza katika mataifa kama vile Bangladesh na Sri Lanka. Hapa barani Afrika, Adani imelenga mataifa ya Tanzania, Kenya na Morocco miongoni mwa mengine. Mnamo Juni mwaka 2024, kampuni ya Adani ilitia saini mkataba wa miaka 30 wa kusimamia na kuendesha shughuli katika bandari ya Dar es Salaam nchini Tanzania kwa nia ya kuongeza ufanisi wa bandari hiyo. Nchini Kenya, Adani ilikuwa inalenga kuwekeza katika kusambaza umeme na pia kupanua na kusimamia uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta mjini Nairobi. Miradi hiyo yenye utata sasa imesimamishwa na Rais William Ruto. Hatua hii ya hivi punde inajiri miaka miwili baada ya ripoti ya shirika la Marekani la Hindenburg ambayo ilishtumu Adani kwa udanganyifu wa hisa na pia kujaribu kukwepa kulipa ushuru. Ripoti hiyo ilisababisha kuporomoka kwa hisa za kampuni hiyo. Na tangu hapo, Gautam Adani amekuwa akijaribu kubadilisha mtazamo wa kampuni hiyo kuwa inafanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria. Swali ni je, atafanikiwa kwa kiasi gani?